Hata manukato mule ndani kuna kwa kuna hali fulani ya mahaba, nadhani mwenyewe unaelewa.
Mm. Alikuwa ni bikra au kawaida?
Kawaida.
Au kumkuta? Ukumuuliza maswali pengine labda nani huko
Yaani akili nilikuwa sina, kusema cha ukweli.
Eh.
Nilikuwa sina hiyo akili. Baada ya hapo zilipita siku kadhaa baada ya kuachana mimi na mpenzi wangu. Ilikuwa na wewe, yani ilimtachi, ilikuwa nauma sema, ilikuwa ina namna kutokana na tamaa labda.
Mm.
Utofauti wa kusema labda mimi nataka nipate kitu fulani, nipate utajiri ili niweze kubadilisha maisha ya mama yangu nilipomwacha huko.
Mm. Mm.
Na labda mjomba wangu pale mwenyewe kidogo nimuongezee uwezo na mwenyewe niweze kujitegemea.
Mhm.
Basi zikapita siku kadhaa mbele yake. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tupo ufukweni.
Mm.
Tumekaa na vijana wenzangu, si unajua ukiwa ufukweni muda mwingine hamna cha kufanya.
Eh.
Tunabishana bishana kuhusu masuala ya kuogelea ogelea. Wewe huwezi kufika saa fulani, huwezi kufika saa fulani, huwezi. Basi sawa. Tukaingia kwenye maji kweli kuogelea kwa zamu yangu mimi.
Mm.
Ile kwa jambo la kila siku ambalo tushazoea ni ubishani ubishani wa maji.
Mm.
Alafu kwa kuwa mimi nilikuwa naonekana bado mgeni, nilikuwa bado naonekana wa mwisho katika wote wale.
Mm. Hujui kuogelea.
Sijui kuogelea. Basi kweli nimeingia kwenye maji, katakata maji, katakata maji, yani ule sasa mnaokaribia.
Mm.
Yani kwenye maji ule kwenye kutaka kujigeuza. Yani nikakutana na kitu yani kama mkondo, sijui unanielewa nikisema mkondo, yani nimechukulia mfano wa mkondo au tuseme kama kimbunga huko kwenye kawaida.
Okay.
Ni kama ikanichanganya, yani pale pale nikazamia nikapotea.
Kimbunga nchi kavu, kwenye maji inakuwaje?
Yani ndio tuseme kama mfano wa mkondo yani.
Ah, kwa mtu asiyejua mkondo ni nini?
Mkondo ni sehemu ya makutano wa maji, labda bahari zinapokutana, yani bahari inayotoka huku, bahari ya kaskazini, bahari ya kusini, yani zinapokutana pale maji yanakutana, kwa yani maji yanachanganyika.
Mm. Mhm.
Maji yake yanakuwa na mzunguko.
Mhm.
Na ni sio kawaida kwenye bahari ya kawaida au sehemu ya karibu ya maji kutokea hali kama hiyo hapo.
Mm.
Ila bahari siku ile kimaajabu tu nilikuta imetokea hali hiyo hapo.
Okay.
Ndio nimekuja nikapotea kuja kushtuka.
Mm.
Najikuta sasa ndo nipo na mwanamke huko ambapo ndo naitwa kwao huko jini.
Katika mazingira gani?
Yaani mazingira kule niwakuta.
Mm.
Yaani baada ya kupotea juu ndo nimetokea kwenye mazingira huko. Yaani sikutokea nje mazingira kule jinsi yanavyoonekana.
Lakini mazingira ya kule. Eh.
Sikutokea nje ya mji. Yaani wenyewe maisha yao kule wanaishi labda mfano huko duniani kama Wahindi, wanaishi labda kwenye mabungalow, yani jumba kubwa. Ni sehemu ambayo kama kuna ufalme mkubwa.
Mhm.
Sikutokea nje ya mji kabisa.
Okay.
Ila ni nyumba kubwa ya kifahari, nzuri.
Yeah. Yeah.
Ina yani imejumuisha yani vitu vya thamani, vitu malmasi, mazabu, yani kitu cha kawaida.
Mm. Mm.
Vimepangwa ni maglasi, yani vioo vyote vya kung'aa.
Mhm.
Na hata mavazi yao waliovaa, wamevaa kanzu nzuri za kupendeza yani.
Mm. Sawa sawa. Mhm.
Ndo mazingira kule jinsi yalivyo. Mbona nilistaajabu kufika kule. Ila kizuri zaidi mwenyeji wangu nilikuwa namuona. Na kabla hapo aliniahidigi kwamba siku moja nitakuchukua twende nyumbani nikakutambulishe.
Mm. Mhm. Ndio ikawa siku hiyo.
Ndio ikawa siku hiyo sasa.
Lakini siku hiyo alikuchukua tu bila wewe kujua kama leo ndo.
Sikujua, ila kabla hapo alikuwa aliwahi kuniambiaga siku nitakuchukua nitakupeleka nyumbani.
Mm. Mm.
Nilikaribishwa vizuri.
Mm.
Nilikaribishwa vizuri kwa maana mwenyewe alikuwa tayari ashapata taarifa wazazi wake, ndugu zake, wadogo zake, dada zake, kaka zake.
Mm. Mm.
Walinikaribisha vizuri.
Na wote uliwaona?
Wote niliwaona.
Wadogo zake kulikuwa kuna wa kike pia?
Wa kike hapo.
Walikuwa wako sawa?
Wamefanana kusema ya ukweli. Na ni wazuri pia nao.
Okay.
Kwa maana yani
Wewe kutamani labda mdogo mtu kidogo.
hapo ilikuwa ngumu kwa sababu na masharti yake mwenyewe. Hadi mwenyewe ilifika kipindi nilikuwa namuogopa sasa.
Okay.
Nilijua labda kwa wewe nilijua anajua chochote ninachokifanya mimi, sababu ndani ya nafsi yangu nilikuwa najua ananijua.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujikaza nisimkazie mtu macho wala nisilete ile hali ya uoga.
Okay.
Tulikaribishwa vizuri kupata chakula ile siku cha kifamilia.
Mm. Mhm. Mm.
Chakula vizuri tu.
Mm.
Asikongope mtu eti mtu anasema naenda kula anakunywa damu, sijui anakunywa nini, anakula nyama. Hapana.
Mm. Mm.
Ni vyakula hivi hivi tunavyokula sisi, biriani nzuri, nyama, yani roast zimepikwa vizuri yani kiufasaha, kiufundi.
Ya kawaida. Mm. Mhm.
Siku hiyo hapo tumeenda hadi baada hapo tumeenda kulala hadi chumbani kwake.
Mm.
Tumefanya mapenzi vizuri na siku hapo ndio ilikuwa ni kuliko siku zote. Tulitumia muda mwingi.
Mm.
Tulifanya vitu vingi yani vya ajabu.
Okay.
Alafu yani kuna hali fulani kipindi unafanya mapenzi na jini na kutokea na kwa yani ile hali ya kuchoka uisikii.
Unakuwa uchoki.
Hali ya kuchoka unakuisikia ni muda wote unakuwa.
Mm.
Ndio maana mwanzo nilibesha ni kwamba ukiwa unafanya mapenzi na jini na mtu wa kawaida, jini ana mvuto wake.
Okay. Mhm.
Tufanya sana mapenzi usiku kwa muda mrefu yani, naamini hata ilikuwa sijui ni usiku mzima, hata kama nilikuwa sioni kama ni usiku, ila naamini ulikuwa muda wa kulala kwa sababu ulikuwa kumetulia, kila mtu yupo kwenye makazi yake, kwenye chumba chake.
Mm. Okay.
Ilipita siku ya hapo, tukaamkia kesho, ni maisha ni yale yale kama huku tu duniani.
Mm.
Maisha ni yale yale yanavyoenda, sema wenyewe na desturi zao tu.
Mm.
Maisha ndo yale yale.
Okay, baada ya hapo?
Baada hapo zilipita siku kadhaa kama siku 4 5 hivi, hadi siku ya 6 siku ya 7 nikaamini nimechoka kuishi kule, alafu nikanamuuliza vipi kuhusu ndugu zangu niwaacha huko, watakuwa wanajua mimi nipo katika hali gani?
Mm.
Kwa sababu sina taarifa na nimetoweka.
Mhm. Mtoka. Mm.
Mimi nahitaji kurudi. Akaniambia basi sawa.
Mm.
Ila kabla hapo niliongea na baba yake ambaye ndo baba mkwe, akanipa option.
Mm.
Akanitembeza sana kwenye mijiani, kwenye ufalme wake.
Mm.
Tukaingia kwenye vyumba ambavyo kuna dhahabu, kuna almasi nyingi, kuna fedha.
Mm.
Fedha yani ni nyingi, kwa maana yani kwa sema nini nikikupunguzia yani hata nusu hapa, yani ukienda duniani unakuwa mfalme wa dunia nzima. Mwenyewe kweli niliingia tamaa kusema kweli.
Mm.
Nikasema hapa mimi ndo nawapatia maisha na kila kitu kinakuwa bomba kwangu.
Mm.
Basi akanipa option mbili, je, unaweza ukaja ukaishi huku moja kwa moja au utahitaji kuishi duniani ili ufuatishe masharti ambayo mtoto wangu anataka.
Mm.
Mimi kwa kuwa ni unajua hela bwana ukipata lazima uonyeshe watu jinsi gani unazitumia na ndugu zako wenyewe wanufaike. Mimi nikachagua bwana niishi duniani ili nifuatishe masharti ya mwanae jinsi anavyotaka.
Mm. Mm.
Basi tukakubaliana.
Yeah.
Sawa, akanirudisha. Na jinsi hakunipa chochote na wala sikuweza kuruhusiwa kuchukua kitu chochote.
Alikupa pesa. Alikupa pesa. Mm.
Yaani nirudi vile vile jinsi nilivyoenda na nguo zangu.
Mhm.
Nijikuta tu nipo ufukweni.
Mhm.
Nimekaa.
Wakati umeondoka pale, nyinyi mlikuwa mnaogelea pale. Wenzako ulikuja kujua baadaye wenyewe walionaje yani?
Yale.
Mm.
Sasa baada hapo, mimi baada ya kutoka kule, yani niliona kama yani ilingia fulani, niliona kama yani kama nilienda afu nikarudi chap chap.
Ah, yani nazungumza kwa wao.
Wow.
Wewe ulikuwa mnashinda kuogelea pale. Kama ulienda pale ina maana haukurudi au yani wao waliona huyu kapotea au amezama au imekuwaje?
Yaani mimi yani kwa taarifa zilizokuta, kwa sababu nilikuta nyumba, yani nyumbani wenyewe alishangaa kuniona mimi nimerudi.
Mm. Mm.
Sasa nyumbani tu watu wote walishangazwa kwa sababu kwa maana ni tayari walinitafuta katika hizo siku 7 hizo ambazo nilipokuwa alinitafuta, alifanya yani alinitafuta, alijua labda nimepotea nimezamia sijarudi, kwa maana alitembea visiwani kote hakukuta mwili wangu, akajua labda nimezamia au labda nimechukuliwa na chunusi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa maana nikakuta tayari na shari ya msiba nishaisha, kwa maana shajua mimi nishakufa.
Mhm. Okay.
Ila mimi kiuhalisia naona kama labda nimeenda labda kule yani kwa muda mfupi, labda kwa siku moja hivi au kwa masaa kadhaa tu, kwenda na kurudi.
Mm. Mhm.
Basi wakanipokea. Kwa sababu unajua ndugu yako ndugu yako, na kiangalia sina tofauti yoyote, sijaumia, sina kidonda. Ila kwa masharti niliyopewa ni kwa siwezi kutoa siri au kwa wala kuongea kitu chochote kuhusiana na yule mwanamke ambaye ni jini na wala familia yao kule. Kwa hiyo kianzo kwa ikiniuliza, mimi nikasema labda nimechukuliwa na maji nikapelekwa visiwani. Huko visiwani nimepata wavuvi wamekuja ndo wamenitua hapa.
Wakakuokoa.
Wameniokoa, wamenitua hapa.
Mhm.
Ndio natumia, najaribu kutumia uongo ili mradi siri zangu sijulikana.
Mm.
Na muda mwingine nikanachukia hadi kabisa kuuliza maswali hayo, kwani nikanajitenga na familia yangu.
Okay.
Sema sasa kumbe yule pale alikuwa anaipendelea kwamba mimi nijitenge na familia yangu. Sasa ndo muda sasa ndo riski sasa zinaingia kwa nguvu.
Mm. Kipindi hiko.
Riski zinaingia kwa nguvu, yani kwamba nina uwezo mwenyewe kujitegemea.
Okay.
Basi nikapiga step pale nyumbani, kwa baada ya maswali mengi, kwa ulizo ulizo tu sieleweki.
Mm.
Nikasogea mbele kidogo, yani ni mji unaofuata ambao nikaribia na mjini.
Mm.
Sio mbali sana na pale nilipokuwepo.
Mhm.
Kule nikaenda nikapata kupanga nyumba nzuri tu, nikawa na kila kitu cha ndani, vitu vya thamani vizuri, kwa maana uwezo wa kujikidhi nilikuwa nao.
Mm.
Nini ninao, nikienda kwenye biashara zangu mjini, ni biashara tu za kutandika, nauza viatu.
Mm. Mm.
Ila nilikuwa na uwezo yani nikikata mzigo naisha haraka.
Okay.
Nikipata mzigo bandarini nikirudi naisha haraka. Mimi kwa kama nina kismart fulani. Kwa hiyo masuala
Kwa hiyo ulifanikiwa kwa kiwango fulani.
nilifanikiwa. Alikuwa yani yeye alinipa option kwamba nina uwezo wa kumwambia chochote anachokitaka. Yaani mimi nilikuwa sitaki hivyo.
Mm.
Sitaki nionekana namtegemea yeye.
Okay.
Basi yeye kumbe akanipa kwa upande mwingine, yani riski zinafunguka sana, ndo kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nika na biashara mbili, nyingine kuna mdogo, ni rafiki yangu kwa kule kijijini, nimemshikisha, nimemfungulia duka na yeye kanaingiza pesa nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Basi ndo maisha kanaendelea hivyo.
Mm.
Katika maisha ya kupanga sasa kule ndo nakutana na changamoto nyingi.
Mm.
Kutokana na kampani za marafiki au hivi, akuchukua labda muda mwingine akupeleke sehemu za mastarehe, mapombe.
Mm. Mm.
Sasa muda mwingine yani kila ukijaribu kunywa, wako na kusuta na unakuwa muoga.
Mm. Naam.
Kwa maana yule mwanamke ilipofika kipindi tulikuwa tushazoeana, jini sasa.
Mm. Mm.
Kwa maana ni muda wote mimi nilikuwa na uwezo, ana uwezo wa kunicontrol anachotaka.
Okay.
Kuja nyumbani kwangu ilikuwa kawaida, yani nilikuwa tena simuogope, namuona mtu wa kawaida.
Mm.
Muda mwingine naweza nikatoka nyumbani kwangu yani kumekavu, nikarudi nikakuta kumenyoshwa vizuri, nguo zimefuliwa.
Okay. Mm.
Yaani haina kwa kuharibiki kitu.
Sawa sawa.
Kile ninachotaka kinafanyika kwa wakati. Basi kutokana na pombe, yani pombe niliweza kuishinda kwa sababu mimi nilikuwa sio mlevi sana kutupwa au mihadarati niliweza kuishinda.
Mm. Mm.
Ila tatizo lilikuwa nakuja kwenye wanawake wengine.
Mm.
So unajua mwanamke akishaona unacho kitu inakuwa inaia ugumu.
Mm. Mhm.
Wanakuwa labda anakuona anakufuatilia sana wanawake.
Wanawake. Okay.
Bidada sema mwenyewe ndio hivyo, kutokana na maagano mlioweka unajitahidi wakwepe.
Mm. Okay.
Basi ifika kweli wanawake wanagongana napishana sana.
Mm.
Huyu huyu huyu. Alitokea bidada mmoja.
Mm.
Huyo kweli alikuwa anaonekana kweli ananipenda na ananitaka.
Mm. Mm. Ikawaje?
Basi yule bidada ilifika kipindi sasa mimi kumkataa sana, akaona ngoja niende kwa mtaalamu, kwa mganga.
Kwa mganga. Lengo?
Lengo ndio ili mradi nimuoe.
Okay. Mhm. Ikawaje?
Basi ilienda ile jini ilivyokuja iliniambia bwana kuna mtu fulani anakufuatilia hivi na hivi.
Mm.
Akaniambia nipe usiku wa leo, alafu kesho utapata majibu.
Mm. Mm.
Kesho taarifa niliyopata kwamba nilikuta yule bidada amefariki. Alafu kifo kile kile cha kushangaza kama cha mwanzo cha yule mganga kule.
Mm.
Amefariki amekauka.
Amekauka.
Ilikuwa ajabu na nikaamini moja kwa moja kwamba yani sikuuliza, ila nilijua moja kwa moja kwamba ni yeye, kwa sababu sasa attention.
Itakuwa ni eh,
Na kwa maana hata huyo mganga mwenyewe aliyeenda huko anasemekana mwenyewe alifariki.
na yeye alifariki pia.
Na mwenyewe alifariki pia.
Okay.
Basi hapo ndo kaona hii tatizo.
Mm.
Hapo ndo uoga kwanza kuniingia, ni ule uoga yani kuna hizi hela nazitumia mimi sina faida nazo, kwa maana sifanyi starehe, sipati wanawake wengine, yani inakuwa yani nina masharti mengi, ugumu unaniingia.
Mm. Mm. Lakini uliweza kufanya maendeleo, si ndio?
Maendeleo nilikuwa napata kwa maana nilikuwa namsaidia mama, ni vitu vidogo, hata mjomba muda mwingine nikienda kumtembelea mwenyewe anaona kabisa mabadiliko tofauti yupo, kwa maana nini nilikuwa nimetufikia.
Mm. Mm. Kuna watu ambao wewe ulikuwa uliweza kuwadhuru.
Wapo.
Mm. Ilikuwaje?
Wapo. Kwa mfano kuna mmoja nilikuwa nimeenda mjini.
Mm.
Aliweza kunitapeli kutokana na maneno, alinitapeli simu yangu.
Mm.
Simu yangu na wallet ilikuwa na pesa nyingi tu.
Mm.
Mimi nirudi nyumbani nikasema family kwa sababu mimi niko mpole sana, siwezi kuongea chochote.
Mm.
Ila usiku lingia yani kama roho fulani, nafsi fulani iliweza kunionyesha yule mtu alipokuwepo, sehemu gani anapatikana, na nilikuwa ninaweza kumfuata na kumfanya chochote ninachokitaka.
Mm. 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 Okay.
Nilijikuta nimechukua kisu, kwa nilimfuata yule bwana hadi sehemu alipokuwepo.
Mm. Mm.
Yaani kuchukua muda mrefu, niligombana nikamkata shingo yake.
Mm.
Na nikachukua vitu vyangu na nikarudi nyumbani. Ni kimaajabu.
Mm. Kwa hiyo sasa ulikuwa sio ni uwezo ambao sio wa kwako wewe.
Sio kwangu. Ila nilikuwa najikuta tu na uwezo wa kufanya vitu hivyo.
Mm.
Na asubuhi naamka najikuta nipo na vitu vyangu na nashangaa.
Kuna watu wengine ambao waliwahi kuna nini pia?
Wapo wengi.
Mhm.
Kuna mwingine ambaye kule mwanzo nilihadisia kuhusiana na yule mpenzi wangu.
Mm. Mm.
Yeye alipataga mwanaume akaolewa.
Mm.
Baada ya kuolewa, sasa mimi hizo taarifa nilizopata nikaona nimekuwa na alifani ya wivu ilikuwa inaniingia ndani yangu.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa nikipata hasira tu.
Mm.
Nikipata hasira lazima kuna roho fulani inaingia.
Mhm.
Basi kweli nilimfuata na yule bwana.
Mhm.
Niliweza kweli kumtoa wewe wake.
Mm.
Kimaajabu kama hivyo.
Mm.
Yule mwanamke akabaki mjane.
Ukabaki mjane. Okay.
Vinakuingia hivyo vitu. Kuna hali unakuwa unahisi kwenye mwili wako, sasa naona kuna mabadiliko kwenye mwili wangu.
Nakuwa na hali ya kawaida ya mwili wangu, nakuwa na hasira, nakuwa yani natoka jasho, nakuwa yani kama nini sijui na hali fulani, yani uoga sina, yani siwazi kama kuna polisi, siwazi kama kuna watu wengine. Yaani jinsi ninavyoenda kule, cha kushukuru Mungu nakuta ni mazingira yapo kawaida. Hamna mtu yule ambaye anaweza kukuona umefanya ile tukio na unafanya tukio na unaondoka vizuri. Ndio jinsi ninavyokuwa.
Sawa, sasa ulifanyeje mpaka ikafikia hatua akakupatia madhara hayo, huyo jini ya kumaliza hizo nguvu? Mlipishana nini?
Ndio hapo kisa ndio ilianza hapo. Kwa nini kwanza nilienda kumuua, yaani nilienda kumsaidia yule mwanamke. Kwa maana nilikuwa bado nina mapenzi naye. So unajua mapenzi hayaongopi. Mwenye chini ya moyo kweli mapenzi yalikuwepo na yule mwanamke hata kama nilikuwa namkataa. Ila licha ya hivyo, baadaye mimi ile hali inanishinda. Yaani kuzitumia zile hela ikanishinda. Yaani hela zinajaa ndani, afu hujui matumizi yake. Una hela nyingi benki afu hujui unaifanyia nini. Kwa maana hata muda mwingine nilishaanza ujenzi wa nyumba yangu na kweli ilifika hatua nzuri tu. Ilikuwa bado finishing na kuhamia. Nyumbani kweli mamangu mwenyewe kwa tayari nishamjengea kibanda chake, nimempandishia kwa nje ya mji kule kule Dar es Salaam. Mimi nilijenga huko huko Zanzibar. Basi
Kuna sehemu ambazo ulikuwa huwezi kutumia hela.
Mfano mabaa, makasino, manini, yani si unajua sehemu zenye mihadarati, pombe nini, kwa siwezi kutumia zile. Na sana company muda mwingine unakuwa mtu wa kujitenga. Kwa maana ukikaa na watu wa kawaida unaweza ukatoa siri zako bure. Watu wakaanza kuuliza uliza, mimi wale ni kwa spend ndio wale walifanya nihame nyumbani. Ila kuuliza uliza maswali, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi? Ndio maana hata nilikuwa sina marafiki. Sina chochote yani cha kupoteza. Kwa hiyo nikaona mimi cha msingi yani bora tu nivunje masharti afu nione itakuwa.
Baada ya kuvunja?
Baada ya kuvunja. Baada ya kuvunja ndo kaanza kutokea sitofahamu na mwanamke. Akawa anakuja ananiambia, ananikanya, ananionya, sasa mimi nikamjeuri. Natembea na wanawake wengine. Kunywa pombe kama kawaida. Ila hapo yani muda huo nafanya hivyo, uchumi nikaona kabisa unadorora, unazorota. Yani ile hali ikaanza kuwa mbaya taratibu. Ila sasa kumbe yani yeye alikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Alikuwa na mapenzi ya kweli na mimi na ananipenda. Kila siku akiniambia mimi nilikuwa namjibu nachokitaka mimi. Kavipi tuachane? Sasa sasa hali ikawa inamuuma. Kwa mimi kunichukulia vile vitu nirudi katika hali yangu ya zamani, yani ile hali ikawa inamuuma akaona haitoshi. Basi ndo akanisababishia kilichokuwepo hadi sasa.
Kama kusababishia nini?
Jambo la kusikitisha kwa kweli.
Ni nini?
Amechukua nguvu zangu za kiume. Muda huu hapa ninavyozungumza, sina uwezo wa kufanya chochote na mwanamke.